Mwenyewe naviweza.
Raundi mtu mbili hapo, raundi mtu mbili, raundi mtu mbili.
Mimi mwenyewe naviweza, unasemaje? Niguse.
Mwanangu piga nibakishie macho. Piga nibakishie macho. Mwanangu. Piga mwanangu, uwa wewe. Uwa wewe. Uwa wewe. Uwa wewe. Mwangalie kwanza. Kiziruda mkubwa wewe. Mwanangu ngwingu wewe. Mbona umekimbia kama mwanamke kweli? Sogea hapa. Uje ukung'utwa, mwangalie kwanza. Kisaa cha mtaa mkubwa wewe. Unasema una nguvu, una nguvu yoyote.
Mimi nimekwambia hivi mama, ule ukubwa ule, yani ule kama puto akitumbuliwa kidogo, buu, kapasuka.
Lakini umemkanda.
Shoga yangu sina shoo ndogo. Huu mti mkavu, hii stiki ya chips mama.
Aminia mwanangu, aminia. Watoto wetu tunataga tunafunua.
Hadi viatu kaacha shoga yangu.
Kachandara.
Oya mtani moto, moto mama mtani moto, wakubwa kama watoto, mtani changamoto.
Nisikize vizuri.
We nani?
Nilikuwa nakutafuta wewe katika maisha yangu, nachukia mtu ambaye anakimbia na mtoto wangu.
We nani kwanza?
Wewe unijue leo, unataka unijue? Unataka unijue si ndio?
Hata sina kuuliza we nani mjomba?
Wewe si ndio kibaraka kutembea mtoto wangu? Wakati unamharibu mtoto wangu, ulikuwa unataka nini?
Mtoto gani sasa?
Yaani leo hautoamini katika maisha yako.
Niachie basi, nanumiza kwanza.
Nikuachie?
Niachie sasa tuzungumze mjomba, wewe nani? Mimi hapa nimejificha, mimi kuna mtu alikuwa ananikimbia. Sawa mjomba, nikasema nijifiche kwa hapa. Sasa nashangaa wewe nani mjomba?
Nisikilize sasa vizuri. Umeshamharibu sana mtoto wangu, alafu hutaki kunielewa. Sasa leo nataka nikuoneshe nini namna mtoto. Njoo.
Hapana, mimi mtoto wako simjui. Mimi simjui mtoto wako bwana mjomba, mimi simjui, niachie bwana mjomba, unanumiza bwana.
Umjue? Umjue?
Mbona unanifanyia hivyo?
Njoo.
Unanipeleka wapi sasa huku? Mimi hiyo michezo kutekana mimi naijua. Michezo kutekana mimi naijua vizuri mjomba, wewe unanipeleka wapi?
Auende, auende.
Mimi siendi ndio.
Jirani, ile duka nilokuambia ndo hapa Tonix Shop Kariakoo, unapata chaji za aina zote.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu jamani, bonge la mduka.
Nakwambiaje jirani, sio duka tu hapa, tuko kama Dubai ninavyokuambia.
Mimi nilijua kioksi.
Kioksi, afu mtindo wako jirani kunomba chaji kila siku narudi kazini sikuti staki. Leo nimekuleta mwenyewe dukani uchague.
Yaani hili sio duka mwanangu, yaani hiki kiwanda.
Nakwambiaje jirani, kuna rafiki yangu anaitwa Kari afuko lake likamkaba, ndo hapa Kariakoo unapata kila kitu ninavyokuambia.
Ile si ndo kama chaji yako ile?
Ndo hiyo.
Mungu wangu, Mungu wangu. Ehe, ndo hii ukinipata tu dakika 5 simu yangu imejaa.
Sasa kumbe nini?
Na hiyo ya kurekodia. Hii sasa hii ndo kubwa kuliko hii.
Vitu vyako hivyo, michezo ya
Hey, tap tap screen.
Na hizo phone sijui nini hizo. Hivi hapo umesema panaitwaje?
Kunaitwa Tronics Shop Kariakoo.
Jamani, acheni kushia chaji. Njooni Tronic Shop. Tunapatikana mtaa Grey na Likoma. Tunauza kwa jumla na rejareja jamani. Kama unataka bidhaa original na zenye viwango, chaji ambazo zina chaji fast, chaji dakika 5, karibu hapa. Namba zetu za simu hizo hapo zinapita hapo chini.
Shenzi kabisa nyinyi. Basi nyinyi ipo siku mtalipa kesi. Pumbavu. Mwanangu mwenye mmoja tu, kila mtu fyoko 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 kwenye nyumba yangu kila siku. Nyinyi nasema ipo siku yenu. Safari hii hamtuamini macho yenu. Shenzi kabisa. Shenzi. Yaani tena wewe bahati yako. Mbavu.
Habiba. Wewe Habiba wewe. Risiti zangu ziko wapi?
Risiti gani tena?
Wewe unaona mezani risiti hapo?
Hii? Kwa hiyo ndio unapiga mikelele. Mimi nimejua mikaratasi, nimeikusanya nimeenda kuitia moto pale. Ukitaka kabebe jivu.
Semaje wewe mwanamke? Yaani umechoma risiti zangu? Yaani risiti mimi nauliziwa kule ofisini, na maana ushazichoma?
Bwana wewe nisikilize, zingekuwa zamana hizo risiti ungeziweka kwenye begi lako la nguo. Umeziweka hapo, mimi nikajua hazina kazi, nimezikusanya mimi, tia moto huko. Usinisumbue mimi.
Ina maana wewe kusoma huwezi? Au hujui?
Yoshua alinipeleka wewe.
Ah, unavochamba umbea si umesha form 4 si form ngapi, ina maana ni bogus, si ndio? Nazihitaji risiti zangu sasa hivi. Kumbe mwanamke ni udagwa eh? Wewe ni udagwa eh? Sasa leo ngoja nikunyoshe hata kidogo tu ili mradi upate kunikumbuka vizuri.
We, utanifanya nini? Shuka jaribu. Hey, yani hapa tunapigana. So nipige tunapigana. Sikuogopi tu.
Shemeji vipi bwana?
Niache, niache.
Mambo gani sasa kuzalishana mchana huu wote? Yaani nyinyi mna akili kweli nyinyi? Yaani jua lote hili hapa mnagombana mnanitia aibu. Huko sikutia na aibu. Haya shemeji, niambie nini shida?
Shemeji, huyu dada yako ujue ni kichaa. Tena ni kichaa hasa ujue wewe.
We, kichaa mwenyewe. Nani anambia kichaa? Alafu huyu kaka unajua kashazoea kunipiga piga huyu ananipiga piga kama punda.
Shemeji, ujue dada yako ni kichaa. Juzi mimi nimetoka katika lindo, au sio bwana? Nimekusanya risiti zote watu wote ambao wanalipia pesa ya ulinzi. Dada yako alikuwa mpumbavu na akili hana, risiti zote kachoma moto. Huyu mtu kama unamfanyaje?
Kwa sababu ya makaratasi unakuja unanipiga mimi dadangu. Shemeji, kama umemchoka dada yangu mrudishe nyumbani kwa sababu hajaua huyu. Alafu mimi hapa nilikuja nyumbani kwa ajili ya kuzungumza kile kitu ambacho mimi umenielezea. Lakini kwa huu upuuzi, walai nakwambia dada yangu naomba unisikilize. Ingia ndani chukua kila kitu tuondoke.
We, tena kaka usiingilie mambo yasiyokuhusu. Yaani mimi nibebe vilago vyangu niondoke, yeye akae hapa ingize malaya zake. Siendi kokote, mimi bado nipo sana. Yaani wewe hapa ukitaka nikuone wa maana, tumchangie ule tumbonde vizuri. Mimi ndo nitakuona maana kibwa kuondoka. Mimi nitazikiwa hapa hapa, bado nipo sana tu.
Kweli nimeamini dada yangu, kweli wewe zero degree I say. Yaani mimi nipo hapa kwa ajili ya kukutetea, alafu naonekana mimi mpumbavu. Sasa shemeji, naomba unisamehe kwa sababu nimeingilia kwenye kazi yako. Tena uniwie radhi. Sawa shemeji yangu eh? Baba, naomba endelea na kazi yako. Piga huyu. Shemeji, unasubiri nini? Si umkande?
We, nipige? Anipige tupigane hivi unanijua vizuri. Mimi yule nataka nimuonyeshe kazi wote nyinyi. We, jaribu, sogea.
Yaani mimi askari niogope fagio?
Kwa askari gani sikuogopi.
Mimi nimekwepa bunduki wa pumbavu mdo. Pumbavu wewe.
Oya mtani moto, moto mama mtani moto, wakubwa kama watoto mtani changamoto.
Kisura.
Kisura mdogo wangu, mambo
Poa. Vipi?
safi.
Za kupotea shoga yangu.
Maana hapa ninavyokuambia huko vishandubu mambo hayaendi. Mdugu wangu sikuone, maana wewe upo kama pikipiki posta. Nikikutuma umekimbia umerudi kama upepo. Sasa nashangaa tena nakusaka sikuone. Nikasema udugu wangu yuko wapi? Au ndo wale wale wakwenda Sauzi?
Yaani hapo ndo mmenigusa kuna. Kwani ukisikia umenigusa kwenye moyo ndo hapo. Yaani ninatamani mpaka natamani. Yaani nabaki kusikia habari tu juu juu. Upo dadangu. Yaani sasa hivi babangu ananichunga, anachunga mpaka ananichunga tena. Yaani sasa nimekuwa kama mtoto mdogo.
Hivyo ninavyokuambia kila siku, iwe dukani, iwe sokoni, anawatuma watoto. Hapo watoto leo wameenda shule, nikafanya kunituma nikatoa hela kwa wakala. Tena kasema anatema mate asikauke.
Huyu babako ana ukali gani kuzidi pilipili bwana wewe? Na maana unashinda kuaga kama naenda dukani unakuja unafanya majambo yako chapu unarudi. Ujanja huo huna. Nilivyokufundisha vyote mdogo wangu hujaweka hata kichwani hata kimoja kweli. Ah, unanifelisha mwenzangu kama ndo kwa staili hiyo.
Kwani wewe Kisura una udogo gani? Wewe na mimi tuko sawa. Kwa nini usije pale geto tukakaa wote tukala maisha? Si unaona kama mimi na enjoy? Achana na maisha ya nyumbani. Utalelewa mpaka lini udugu wangu? Fanya maamuzi kama mtoto wa kike, changamka.
Sasa nitafanyaje ndo babangu? Yaani kuna mababa afu kuna babangu. Babangu mimi si alisomea jeshi hata sielewi. Yaani mkali kama nikinyanyua mguu nikitoka tu nikisubutu. Kichwa halali yake. Yaani mimi ndo mtoto wake wa kwanza na wa mwisho. Ndio maana babangu hataki nitoke niende sehemu yoyote ile. Ananichunga kila dakika. Tena kama mnanichelewesha hapa, nimwambia mata akikauka nimesharudi.
Basi haya mwaya, lakini akijaribika kitu tutakujia huko huko kwenu, hapa majambo lazima yaende.
Tena hapo nyumbani ndo msiseme, yaani msisubutu. Bora tu tunakutana hapa hapa, ikitokea chance kama hii tunaonana ameishi nyumbani kwetu. We, babangu atawaua.
Haya poa mdogo wangu.
Haya.
Halo. Mambo. I love you. Asante bibi. Yaani kama vile nakuona ungeniona hapa jinsi ninavyojimaliza nakwambia, na kama nahisi nakushika kifua chako baby. Hiyo siku ya shughuli nakwambia kwenye birthday nitavyokuelekeza. Basi boy wangu mmemuona jamani, kabibi changu ndo hapa jamani. Nitakulisha keki kwa ulimi baby. Yaani keki kwa ulimi. Kula keki baby wangu. Na wewe ndio birthday boy nakwambia kule shughuli. Subiri baby, subiri nitakupigia baby wangu. Vipi? Mbona unisimamia kama antena?
Birthday tena? Mama, yani bado unaendelea kuzungumzia swala la happy birthday katika umri wako? Hivi mama, mimi niongee na wewe mara ngapi? Mama mdogo, nikuelekeze kwa misingi ipi uweze kunielewa kwamba mwanangu kitu hiki ninachokifanya hakitaki? Mama, kila kitu kinachofanyika kina umri. Ni mtu mzima wewe kwa sasa mamangu. Yaani haya masuala ya happy birthday angehangaika Halima na watu wake wengine. Ningeona at least umri wake unamruhusu kwa saizi. Mamangu, umri wako unakuruhusu. Na achana na hiyo happy birthday eti mama unazungumza kabisa eti wewe ndio birthday boy. Kweli umekomaa kila idara hapo saizi wa kuweza kukaa kushabikia birthday.
Kwanza unanitusi. Saidi unanitusi mimi? Eh? Nimekomaa kila idara yangu gani unajua nimekomaa? Kwa hiyo mimi nikienda dukani naagiza shoka. Saidi tafadhali nakwambia. Saidi unanitusi. Kilichokomaa kitu gani kilichokomaa mimi? Samahani. Shughuli mimi nitaifanya. Shughuli nani anatamba nayo? Basi mimi nitaifanya. Si unanielewa? Kwanza unanitafuta nini wewe Saidi? Mimi sio mtu mzima. Hizi nyama tu hata sambusa zipo. Mimi ndo kwanza na miaka 25 unavyoniona mwenzio.
Unasema mtoto wa 2000, mtoto wa miaka 25, wewe una umri wa miaka 25 wewe. Umri ulio na ulivyochoka hivyo unasema miaka 25.
Nichoka kitu gani kilichonichokesha mimi? Kitu gani kinachofanya mimi nichoke? Sijachoka, samahani Saidi. Usinifanyie kwanza tafuta nini wa mtoto wewe? Shughuli mimi nitaifanya hapa na birthday boy wangu nitakuja nitamwelekeza hapa. Tena nitamlisha keki kwa ulimi siku hiyo. Upo chuchu?
Sasa nisikilize ninachotaka kwenda kuongea. Kama mimi sio damu wa kutoka kwenye uwanja huu, nitaona shughuli yote itakayofanyika hapa. Lakini hiyo siku nakuapia mama yangu mimi, wallahi sijazaliwa
Wewe kama wewe. Hebu ondoka hapa, sikutia nuksi hapa.
hapa, hakuna shughuli. Mimi natoka, lakini uwanja huu hakuna shughuli itakayofanyika.
Mwangalie kwanza.
Nimuone kisha ndugu yote takatiza katika uwanja. Ndio kunijua mimi Saidi au nani.
Mwangalie kwanza.
Yaani nione ndio mtanijua mimi nani hapa.
Toka hapa bwana wewe, uone kitu gani, uone nini, uone nini? Nitaifanya hapa na bosi wewe wangu atakuja. Baby, nitamwonyesha keki kwa ulimi sikio. Nakuhitaji. Penzi wangu nakuhitaji. Unaniita. Njoo kwangu. Unachotaka nitakupa. Nitakupa. Hapa shughuli nani natamba nani nitaifanya. Alafu nikuone utoke ndani uje kunipiga.
Udugu,
Wewe upo?
nipo ndugu yangu.
Hata mimi naona upo. Za siku nyingi.
Za masiku nzuri ndugu yangu. Kama nakuona hapo hapo, lazima umetokea Tunduma, hata nyumbani bado hujafika.
Kama umejua, nilikuwepo huko Tunduma. Si unajua hizi kazi zetu kutafuta ugali mamangu. Kwa hiyo lazima wewe unaingia, unatoka. Unaingia, unatoka.
Vipi lakini sasa hivi upo wapi?
Mimi nipo kitaa hiki hiki. Yaani hapa hiki kitaa mimi nipo na nitaendelea kuwepo. Kwanza una taarifa ndugu yako nimeolewa.
Eh? We, una mume?
Kumbe hata simu hawakukupigia kukuambia ni Kitai Ndege kaolewa, hawajakupigia simu kwa kwambia.
Sina taarifa yoyote besti yangu. Na hata ningekuwa najua, si ningefika. Eh? Ningeamua tu kutoka Tunduma kama mshale shwa kwenye shughuli tena na ndugu yangu eh. Best friend kama best friend.
Sema nyinyi madereva na Tunduma, kuna tatizo gani hapo Tunduma? Kuna nini? Maana yake mkishatoka huko vidola vyenu vyote mnavimalizia Tunduma.
Umeanza kunichokonoa chokonoa. Hujaacha tu. Kuja mwenyewe najitahidi zaidi, nitafute na mimi mwenzangu.
Ah, wewe hapo kwenye kuoa hapo wewe unadanganya.
Nioe.
Wewe huwezi kuoa.
Nadanganya? Nadanganya nini sasa eh?
Mchina, we Mchina, subiri kwanza. We, tutakutana baadaye nitakupigia.
Huyu ndo kasema kaacha mambo yake huyu. Sasa hivi kaenda kumfukuzia huyu mtu hapa.
We Mchina. Wewe unajizima data eh? Baada ya kupokea hela zetu unajitia uzii usikii, si ndio?
Wasema nini wewe dada, tuheshimiane ujue. Sijawahi kuletea dharau hata siku moja. Complain nini sasa?
Ujui ulivyochukua hela yangu ulikuwa hujui kama kuna kuhakiwa eh? Kwa nini unachukua hela yangu afu unaleta mchanga feki?
Wewe una ushahidi gani kama mchanga feki?
Mimi si nimepeleka kwa mganga kasema mchanga feki huu.
Wasikiliza ujue mimi nimeacha kazi zangu nimekustendia wewe kazi yako, alafu dakika za mwisho kakuelekeza kabisa. Kwa kazi yako ile nigia kazi yako ngumu ujue.
Eh? Kwa hiyo unataka kunikolomea mimi mbele yangu unanikolomea. Wewe kama kazi ungekuwa haiwezi si ungeiacha. Nilikulazimisha, nilikushika mkono, nilikwambia lazima ufanye. Wewe Mchina kumbe unijui vizuri, unaniletea zesheni. Ni mwenyewe muuni ile ile. Umesikia? Nimeolewa tu ndo nimepumzika. Mimi wewe unishindi na kubamiza hapa.
Wewe unatakaje kwani?
Wewe unavyotaka na mimi nataka. Naomba hela yangu.
Wasema niachie. Oh, usilete dharau, niachie ujue.
Naomba hela yangu Mchina.
Oh, usilete shemu ujue.
Wewe unajua mimi nipo. Wewe usinichukulie.
Hii ndo fagia uwanja na hii ndo fagia uwanja.